Touch FM.
411 za dunia, hii itakustaajabisha.
Okay, alright, kwenye 411 za dunia time hapa, ladies and gentlemen. Yapo mambo mengi sana ambayo mimi na wewe nataka tuzungumze, lakini nataka nikusogezee kitu ambacho naamini kabisa kwamba kitakustajabisha na mambo mawili kama matatu manne hivi. Tuseme kwa ufupi tu mambo ya kutosha. Bado leo nataka nikuambie kitu kuhusiana na mshikaji fulani hivi kutokea upande wa China. Huyu ni mshikaji ambaye alijizolea umaarufu sana kutokana na alikuwa na ufundi fulani hivi wa kupanda maghorofa, majengo marefu marefu bila kutumia vifaa vyote maalum kwenye kupanda maghorofa hayo. Yaani jamaa alikuwa na ufundi kiasi kwamba angepanda kwenye ghorofa ndefu kabisa, lakini alikuwa anafanya hivi kimchongo, kwa maana kwamba alikuwa anafanya hivi kama njia ya kuweza kupata pesa. Ni mchezo ambao ulimuingizia pesa nyingi sana. Alikuwa kibeti na washikaji, akamwambia kwamba kama vipi nataka nipande mpaka juu alafu nishuke bila kutumia vifaa vyote maalum ambavyo wale wapaka rangi na wajenzi huanga wanavitumia. Jamaa alikuwa anapanda na vitu viwili tu. Alikuwa anapanda na simu yake na selfie stick. Yaani kama udhibitisho, akifika kule ni kurekodi video ama achukue na picha kabisa kama udhibitisho kuweza kuonyesha kwamba alipanda akafanikiwa akafika kule juu. Lakini sasa huyu jamaa majina yake halisi yanajulikana kama Wu Yongying. Anatokea kule China. Wu Yongying ni jamaa ambaye alifariki akiwa na umri wa miaka 27. Na huyu jamaa mpaka kufariki kwake mwaka wa 2017, naambia kwamba alipanda jengo fulani hivi lenye urefu wa ghorofa 62, yani kwa maana kwamba ni ghorofa lenye 62 floors. Sawa sawa, jamaa akapanda taratibu kwenye ujuzi wake wa kila siku, akapanda kufika kule juu. Unaambia kwamba akawa anafanya ile michezo fulani hivi. Kwa bahati mbaya, you know what happened. Nikisema bahati mbaya nadhani kwamba ushaelewa. Jamaa aliteleza, akadondoka mpaka chini. Unaambia kwamba mwili wake ulikutwa ukiwa ni vipande vipande. Imagine kudondoka kutoka ghorofa ya 62 mpaka chini. Nadhani kwamba huwezi ukapatikana ukiwa salama kabisa. Na jamaa unaambia kwamba mchezo huo alikuwa anashindania 100,000 yuan. Nikisema yuan namaanisha pesa za Kichina. 100,000 ambazo ukiweka kwa pesa za Kenya ni takriban kama 1.7 million Kenya shillings, ambazo zilifanya jamaa akapanda ghorofa la 62 na kuleta ule mchezo wake. Bana, unaambia kwamba tarehe 8 mwezi wa 11 Novemba 2017 ndio ilikuwa siku yake ya mwisho. Jamaa alivuta pumzi yake ya mwisho, sababu ndio siku ambayo jamaa alidondoka kutoka kwenye ghorofa ya 62 mpaka chini. Bana, unaambia kwamba kifo chake kilithibitishwa na girlfriend wake ambaye alikuja kudhibitisha kifo chake kama mwezi mmoja baadaye, baada ya huyu jamaa kuweza kufariki, ambaye anajulikana kama Wu Yongying mwenye umri wa miaka 27. Alifariki katika mji ambao unajulikana kama Changsha, ni sehemu ambayo inajulikana kama Changsha. Huu ni mji mkuu wa Hunan, mji ambao unapatikana kule China. Ilikuwa ni tarehe 8 Novemba mwaka wa 2017 ndio jamaa alipoteza maisha. Kwenye 411 za dunia hiyo unabaki nayo. Lakini sasa nikishakupa hii ya mshikaji kutoka China, nataka nikupe maajabu fulani kuhusiana na moja kati ya ndege maarufu sana. Unaambia kwamba kuku ni, of course, kuku yupo kwenye familia ya ndege, si ndio? Na ni ndege ambaye unaambia kwamba katika familia ya ndege ndio ndege ambaye ni maarufu sana. Alafu ndio ndege ambao pia ni wengi sana katika familia ya kuku. Lakini kama ulikuwa hujui ni kwamba kuku ni wengi, idadi ya kuku ulimwenguni, duniani kote. Yes. Duniani kote idadi ya kuku ni wengi ukikompea ama ukijaribu kulinganisha na idadi ya binadamu. Unaambia kwamba ulimwenguni kote kuna takriban kuku bilioni zaidi ya bilioni 25 kama ulikuwa hujui. Na moja kati ya vitu ambavyo nataka vitakustajabisha kuhusiana na kuku, tuanzie hapa. Unaambia kwamba kuku kwanza ana uwezo wa kukumbuka sura za wanyama na binadamu 100. Yani memory yake inaweza ikahifadhi sura za wanyama 100 na binadamu 100 pia at the same time. Lakini pia kwenye swala zima la utagaji wa mayai, kama ulikuwa hujui kwamba kuku yote wanataga mayai kulingana na rangi ya sikio lake. Yaani kama ikitokea kwamba kuku ana sikio la rangi nyekundu, atataga mayai ambayo ni brown, si ndio? Na ikitokea kwamba kuku ana sikio la rangi nyeupe, mayai yake atakuwa ni meupe. Sasa ukitaka kujua kuku wako atataga mayai ya rangi ya aina gani, we mchunguze tu masikio yake, alafu utaelewa kabisa kwamba atakupa yai la rangi ya aina gani. Tukiacha mbali memory ya kuku na uwezo wake wa kutaga mayai ambayo yanafanana na masikio yake, pia unaambia kwamba kuku pia ana uwezo wa kuweza kuhisi ladha ya chumvi kwenye chakula, lakini hana uwezo wa kuweza kuhisi ladha ya sukari. Yaani katika test yake anaweza kahisi kabisa kwamba kuna chumvi of course, lakini ukiweka sukari kwenye kitu chochote ambacho kuku atakuwa na kila, unaambia kwamba hawezi kabisa kahisi kama kuna sukari. Yaani test yake ni ya chumvi tu, sio sukari. Ukiweka sukari basi ni kama hujaweka chochote. Lakini pia unaambia kwamba takriban kuku 97 huwa wanachinjwa ulimwenguni kote.
Ndani ya sekunde 0.05, 0.05 seconds, kuku 97 tayari wameshachinjwa. Ya bana shikamoo Waluya, nadhani kwamba nao wanachangia kabisa katika hawa kuku 97 ambao wanachinjwa kwa takriban sekunde 0.07, 0.05, 0.05 seconds tayari kuku 97. Na kama tunavyoongea na wewe, mimi na wewe muda huu hapa, tayari kuna kuku zaidi ya 97 wameshachinjwa. Kuku wanachinjwa sana, lakini pamoja na hayo yote wanabakia kuwa viumbe ambao ni wengi sana ukikompea na idadi ya binadamu. Unaambia pamoja na hayo yote pia kuku ana milio zaidi ya 30, pamoja na kwamba sisi wote tunajua mlio maarufu wa kuku. Of course kuku anapowika jogoo, lakini tukiacha mbali muwiko wa jogoo, unaambia kwamba kuku ana milio mingine zaidi ya 30 ambayo labda mimi na wewe kwa bahati moja ama bahati mbaya ama nzuri hatujawahi fanikiwa kusikia ama kujua. Ya mwisho kuhusiana na kuku ni kwamba kuku huwa anajisafisha ndani ya vumbi. Yaani katika kujisafisha kwake kuku anakwenda anajigaragaza ndani ya vumbi, alafu akishatoka anajigaragaza fulani hivi, akishatoka hapo basi anakuwa yuko safi safi kabisa. Sasa kwenye usafi wake yeye anakuwa anamalizana na mambo ya kujisafisha, hatumii maji wala nini. Kama ulikuwa hujui, ladies and gentlemen, nadhani kabisa kwamba inabidi ubaki na hiyo. Hii inaitwa hashtag 411 za dunia. Mimi najulikana kama Rama K. Kwa kwamba pata time kusikiliza, baki hivyo hivyo. Tunafanyaje?
411 za dunia. Hii itakustaajabisha.
Okay. Baada ya kwenda kusikiliza 411 za dunia, time hapa nikumbushe kuhusiana
Koch FM. Koch FM.